Sare ya kutokufungana ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba, ukiniambia moja kati ya wachezaji waliofanikisha kulinda na kuzuia mashambulizi mengi, basi ni golikipa wa Mtibwa Sugar na nahodha Mtibwa Sugar Shabani Kado. Alikuwa ni miongoni mwa watu imara sana katika mchezo huu na alizuia, licha ya kuwa alipata mashambulizi ya hapa na pale na kulazimika mchezo kusimama ili atibiwe, lakini miongoni mwa watu waliocheza mchezo huu kwa uzuri, ukimuuliza mchambuzi Shaffih Dauda atakwambia kwake man of the match ni Shabani Kado. Kado, ni nini ambacho kimewasukuma kurudi katika uwanja wenu wa nyumbani kucheza, hususan mechi kubwa kama hii dhidi ya Simba ambayo tulishazoea kuona wanacheza katika uwanja wa Jamhuri?
Naweza nikasema tumepata pointi moja japo haikuwa plani yetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo pointi moja nyumbani dhidi ya timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichokipata.
Kuna nyakati ilionekana kama mnapoteza muda na defenders wako, mashabiki walikuwa wakilalama namna ambavyo mlikuwa mkiwachezea washambuliaji wa Simba. Hii ilikuwaje katika dakika 90?
Nafikiri kama umeona kuna mipira kama miwili imenibabua kifuani. Kwa hiyo nilikuwa kwenye maumivu. Sasa siwezi kusema napoteza muda wakati niko kwenye maumivu.
Ulijituma ili mradi kuweza kumaliza, au wewe binafsi hali ulikuwa unaiona kutokana na pressure ya mchezo, msukumo na majeraha ambayo ulikuwa unapata, ulikuwa huwezi kumaliza?
Ilibidi nijitahidi tu kwa sababu ukiangalia kwa muda kama ule na pressure ya game, huwezi kumpisha kipa, unaweza kuja kumpalama akaingia, ikaja kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nilikuwa naacha nimalize, kwa hiyo Mwenyezi Mungu atanisimamia namaliza salama.
Kuna changamoto gani kuweza kukabiliana na washambuliaji wa klabu ya Simba ambao baadhi yao ni kutoka mataifa mbalimbali na wenye uzoefu?
Hawa ni wazuri kusema kweli, ni wazuri na experience kama unavyoona. Ni kujipanga na sisi ndio maana tumeweza kupata matokeo kama haya.
Kado, labda ni kitu gani ambacho kimefanya muwe hampotezi, mnapata matokeo chanya katika uwanja wenu wa nyumbani?
Nafikiri hapa ni sebuleni, unajua unapokuwa nyumbani kwako mtu anapokuja kukupiga huwezi kukubali mtu akupige. Kwa hiyo utapambana kufa kupona. Ukiangalia tuna crowd ya watu kubwa sana tusupport nyuma yetu, kwa hatufurahi wala hatupendi kuangusha. Tunaomba Mwenyezi Mungu, tunapambana tupate matokeo kama hayo.
Shukrani.
Haina.